Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jeshi la polisi nchini Tanzania linawashikilia watu wawili kuhusiana na mlipuko uliotokea jana usiku katika mgahawa wa Vama Traditional Indian Culture uliopo karibu na viwanja vya Gymkhana na Mahakama Kuu jijini Arusha. Mkurugenzi wa makosa ya jinai nchini Tanzania DCI Isaya Mgulu ametoa taarifa hiyo leo jijini Dar es Salaam, huku akiwataka wananchi kuchukua tahadhari wawapo kwenye mikusanyiko.
Kwa hiyo ninarudia kwamba katika kila hali inayoonekana vitendo vya aina hii ya uhalifu bado vipo hapa nchini. Ni wito wa Jeshi la Polisi kuwataka wananchi wachukue tahadhari, kuwa macho na mikusanyiko isiyokuwa ya lazima.
Katika mlipuko huo watu wanne wenye asili ya Kiasia walijeruhiwa vibaya sehemu za mguuni na mmoja kati yao aliyejulikana kwa jina la Deepak Gupta amekatwa mguu. Tuendelee na Kurasa. Bodi ya Utalii ya Tanzania imesema kuwa idadi ya watalii wa ndani ya Tanzania wanaotembelea vivutio vya taifa ikiwemo mbuga za wanyama imeongezeka, ambapo kwa sasa wamefikia sawa na nusu ya idadi ya watalii wa nje wanaokuja nchini. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mratibu wa bodi ya utalii Elirehema Maturo wakati akiongea na Kurasa kuhusiana na ongezeko la watalii wa ndani na hamasa ya kuwezesha kutembelea vivutio vilivyopo nchini.
Kwa kweli hali ya utalii wa ndani inaendelea vizuri, Watanzania wanazidi kuhamasika na wanazidi kutembelea vivutio mbalimbali vya Tanzania ikiwemo vivutio kama vya kihistoria kama Bagamoyo, Zanzibar na maeneo mengine. Lakini pia katika hifadhi za taifa na eneo la mamlaka ya Ngorongoro, hali ya utalii wa ndani inaridhisha kwamba wananchi wanazidi kuhamasika, wanazidi kufika maeneo hayo. Pameongezeka uwekezaji katika maeneo ya kulala, maeneo ya malazi katika maeneo ya hifadhi ambayo ni ya bei nafuu ambayo Mtanzania anaweza akalala, akatembelea hifadhi na akaweza kupumzika pale. Kwa mfano, katika baadhi ya hifadhi kuna sehemu za kulala ambazo zinakwenda kwa gharama ya shilingi 20,000 mpaka shilingi 40,000 ambayo ukiangalia katika hali ya kawaida Watanzania wengi wanaweza wakapata fedha hiyo na wakaweza kujivinjari katika maeneo hayo ya vivutio vya Kitanzania. Na tunao mkakati sasa hivi ambao ni wa kutangaza utalii wa ndani, na tunashirikiana sana mashirika yote kuhakikisha kwamba tunakwenda mbele zaidi kuweza kuwafikia Watanzania wote. Lakini pia tuna onyesho hili la Swahili International Tourism Expo, ni onyesho ambalo tunalianzisha na litafanyika Mlimani City kuanzia tarehe 1 mpaka 4 mwezi wa 10. Ni sehemu pia ya kuendelea kukuza mazao yetu ya utalii na kuhakikisha kwamba Watanzania wengi zaidi wanahamasishwa ili waweze kushiriki katika utalii wa ndani ya nchi yao.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ofisi ya Taifa ya Takwimu nchini Tanzania leo imetoa taarifa ya kiwango cha mfumuko wa bei kwa kipindi cha mwezi Juni mwaka huu, huku ikionyesha kuwa mfumuko wa bei umeanza kushuka. Mkurugenzi wa sensa na takwimu za jamii Bwana Ephraim Kwesigabo amesema kuwa katika kipindi hicho mfumuko umeshuka kutoka asilimia 6.5 mwezi Mei hadi asilimia 6.4, huku thamani ya manunuzi ya shilingi ya Tanzania nayo ikipanda na kuimarika kutoka wastani wa shilingi 66.72 mwezi Mei hadi asilimia 67.12. Aidha, Bwana Kwesigabo amesema kuwa jumla ya kiwango cha mfumuko wa bei nchini hakitofautiani na kile cha nchi nyingine za Afrika Mashariki, na kwamba kushuka kwa mfumuko wa bei kumechangiwa na kushuka kwa bei za bidhaa za chakula ambazo ndizo huchukua sehemu kubwa ya matumizi.
Mfumuko wa bei wa taifa wa mwezi Juni 2014 kama tulivyokuwa tunatarajia wote na kama ilivyo, umepungua, umefikia asilimia 6.4 kutoka asilimia 6.5 ilivyokuwa mwezi Mei 2014. Hii inamaanisha nini sasa? Hii inamaanisha kuwa kasi ya upandaji wa bei za bidhaa na huduma kwa mwaka ulioishia mwezi 2014 umepungua ikilinganishwa na kasi ya kipindi kilichopita.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.